Mambo vipi? Habari zenu ndugu wa Tanzania na wengine kutoka sehemu mbalimbali. Leo nilikuwa nimeplani tusome kuhusu retouch, lakini kwa leo tutapitia kidogo, tutapitia juu juu ili upate mwanga, alafu next time tutaingia deep part by part. Natumaini utaipenda video hii. Natumia Adobe Photoshop ya Photoshop. Let me record my screen. Natumia VLC. Natumia VLC kurekodi screen yangu ili tuweze kujifunza kuhusu photography. Pia ukifuatilia hapo kwenye YouTube yangu chini kidogo nimeelezea jinsi gani ya kurekodi screen yako kwa kutumia VLC application ambayo unaitumia kwa ajili ya kuplay music kwenye simu yako. Nimeelekeza jinsi ya kuseti VLC yako ili iweze kusaidia kurekodi screen yako. Basi tunaweza tukaanza. Nitafungua Adobe Photoshop yangu 2015 CC Creative Cloud. Then tutaangalia tunasoma vipi this retouch. Pia usisahau kusubscribe my channel. Tutaenda kwenye file yangu hapa tuone picha ambayo nimeitouch, how I have created. Yeah. Kama tunavyoona for me hapa naona inaonekana vizuri. You can see the pictures more details. Kizoom ukiangalia vizuri. Yeah. Kama ukiangalia tumefanya mengi. Najua almost it is complete picha na row zake ni almost 2 to 3 hours. Tutaenda kuangalia jinsi gani tumeedit picha. I got raw hapa, raw file ninayo. Kama unahitaji raw file for practicing unaweza uka nani. Basi picha yangu nimeifungua kwa camera raw. Sasa kama hauna, unatumia nani Photoshop CC, unaweza ukadownload version mpya ya camera raw, kuna 1.3. Kama tunavyoona hapa, hii imeshaji color grade. Ngoja niweke kawaida. Hapa ilikuwa almost kwenye hatua 5,000 kwa design hiyo. Yeah. Basi hii hapa stage ya kwanza inaitwa initial color grading. Tunatumia camera raw kama hivi kwa hii ni sana, unaweza kutumia Lightroom, always best unavyohitaji. Cha kwanza temperature wana set 5,000 na tint wana set 0, highlights napunguza mpaka mwisho, shadows naongeza kidogo, then whiteness naongeza down kidogo. Yeah, hapo nadhani picha yangu itakuwa iko vizuri. Then na open image. Sasa hii picha nili resize, Okay, let's go and turudi kwenye picha yetu hapa kwa time, tuanze kuangalia step zote tulizopitia. Kama tunavyoona hapa, hii ndio picha yetu after color grading. Sasa cha kwanza kwa hii picha nilifanya frequency separation. I just control J to duplicate. No. I just control J twice to have two layer. One I save it as high frequency, high. This is low, low frequency. Let's use low frequency for low, low for low frequency, high for high frequency. Sorry, I let high, high for high frequency. Then I just take this low, then I go for filter, then blur, then Gaussian blur. I set up to 16 so that my picture I can see all my details. Yeah, I can see the all details. Yani tunaangalia picha hapa yote. Kwa mfano hii sehemu hapa, ukiangalia ya ngozi zetu, maana hii layer ya low huwa sometimes tunaita color. Kwa tukiangalia skin tone yetu inakaa vizuri. Nimeweka hapo 16. Hapa juu high nishashika low ya high, nikaenda kwenye image, then apply image, then I take my layer here. I take this layer high, where is the high? Yeah, is this one. I take this low layer, then I change it, then yeah, I'm going to blending mode. I change from multiply to subtract. Nimebadilisha kutoka multiply na subtract. Hapa scale huwa ni 2, offset huwa 128. Then I click OK. Kwenye blending mode nikaenda kwenye linear light. Yeah. Baada ya hapo I keep them, naenda naziweka zote kwenye group moja. Samahani kwa kutumia sana kwa Kiingereza. Group moja. Baada ya kuziweka kwenye group, this I rename it to frequency separation. Frequency separation, but my final I can say yeah, okay. Frequency FS for frequency separation. Then I control J. Oh, I'm sorry. I control J for my copy layer. Then I right click, then I click clipping mask for this layer. And for high, I control J again. You can see if this layer, high layer, is special for just, can you see? Just for details. You can see some details in your skin. Yeah, tunaona details hapo. Tuna create clipping mask. Details zinazidi kuongezeka kama mnavyoona. Kwa hiyo baada ya hapo unarudisha blending motion ya hii copy kutoka linear light to normal. Then you can see no changes because we didn't and we do nothing about retouch. So I'm going to take my mixer brush here. Then wet nitaweka 30, load 30, mixer brush 30, then flow nitaamua mwenyewe iwe 20, sio mbaya. Yeah. Baada ya hapo tunaweza tukaanza kuretouch. Unapo retouch unaangalia na blending za skin zilivyokaa, ndio unafanya retouch. Kwa kama hivi ninavyo, unagusa kidogo taratibu. Nitaelekeza kidogo tu, then video zingine zinazokuja Tutasoma deep, nitaonyesha tu chapchapu ili kuokoa time. Pia next time I'm going to prepare for you my action and just a package. I will sell it very cheap. Nitaiuza kwa bei rahisi sana. I want everybody to learn. Then, yeah, kama hivyo you can see some changes. Kwa hiyo ukiendelea kufanya hapo, baadaye unakuja unapata hiki kitu hapa. Let me delete that. Kwa hii ndo tumefanya hapa first retouch. Baada ya hapo nikafanya micro dodge and burn. This I do micro dodge and burn. For micro dodge and burn, I create two layers. First layer I just for dodging, I just increase some parts. The second layer, curve layer adjustment. Kwenye adjustment hapo naenda kwenye curve layer nikapunguza for dodging. Then hii ya kwanza nika name dodge, ya pili nika name burning. Then naziweka zote kwenye group moja. Ili group na save micro dodge and burn. Let's say M for micro, D for dodge, and I'm sorry, and burning. Yeah. Kwa hiyo tunapofanya dodge, kabla hujafanya kwanza na control I na hii pia na control I. Okay. Sasa nini maana micro dodge and burn? Nini maana ya micro dodge and burn? Cha kwanza tunaposoma micro dodge and burn, tunafanya dodging na burning, tunafanya dodging and burning. Lakini this, kwa mfano kwenye hii skin tunafanya dodging burning, na kwamba kuna sehemu, kwa mfano kama hii sehemu hapa it is very dark, lakini tunataka tu compare na hii sehemu. Kwa hiyo tuna just tunaongeza mwanga kidogo kwa kudodge, yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapofanya micro dodge burn, nadhani hapo mnaelewa. Then ili ni nitakuwa nina I must create what's called my visual aids for dodging burn. I'm going to gradients. Yeah, this is my visual aids. How is it work? Opacity tutachukua brush ya kawaida, opacity tutaweka 100, flow tutaweka 1. Sasa tunaenda kwenye, tupo kwenye dodging. Kwa mfano hii picha ukiangalia, ngoja kwanza nitumie kawaida. Kwa mfano hapa this space tutakuwa tufanyie burning, sababu this strip line kutoka huku juu imeanza na burning, kwa tunaenda kwenye burning, then tuna just case burning small line. Basi you can dodge. So we use this layer, tunatumia hii layer kwa ajili ya kuona vizuri. Sasa kwenye hii layer tunaona ime invert kwamba sehemu nyeupe ndio zimekuwa nyeusi, sehemu nyeusi zimekuwa nyeupe, kama mnavyoona hapa. Hii ni sehemu nyeupe, this is white press, sehemu nyeupe, lakini hapa ni nyeusi. Kwa hiyo tunapo dodge, maana tunaongeza black, tunaongeza black kwenye sehemu nyeupe, kinakuwa kinyume. Tunapo burn tunaongeza whiteness.
Na tunaombeni kama utaelewa hapa usio na wasiwasi, nitatoa special video kwa ajili ya micro dodging burn kwenu hapo. Kwa hiyo kwa mfano cheki skin, kwa mfano hapa ni peusi, tunatakiwa tufanye burn. I think you understand. Can do some burning. Yeah. Same kama hii. Kwa ukiangalia tofauti, this is before, this is after. Okay, remove, you can turn, this is before, this is after. You can see? Yeah. So let's see, jump to another place. Tuangalie sehemu nyingine. Of course, yeah, yani hii huwaga inachukua muda sana. Ukishaifanya hii, baadaye unakuja unapata kitu kama hichi. Can you see? Can you imagine? I done, yani hapa nimefanya micrododging burn. Kama ukiangalia hapa nimefanya mwenyewe. Ukiangalia tofauti sehemu ambazo zimefanyia burn. Kwa mfano hii place nilifanyia dodging. Na ninapokuambia nimechukua masaa 2, ndio maana nashindwa kuifanya step by step sababu clip itakuwa ndefu. Nataka nikuonyeshe kwa overall. Then step zinazokuja tutafanya deep step by step. Can see this? Can see this place? Can you see this place? Can you see the difference? Can you see this strip line? Kuna hii line. This is dodging and for burning, you can see the difference. Yeah. This is how I had retouched this picture. Baada ya hapo mimi nishafanya micrododging burn kwa sababu sijafanya, kuna zile retouch ambazo unaamua kwamba hii picha ni special for micrododging burn. Hii unaweza ukachukua hata masaa 3 na kisha unatumia, lakini sababu hii nilikuwa nafanya quickly, ndio maana nimeconsider dodging burn, nimefanya na micro dodging burn, dodging burn na micro dodging burn. Yes. So baada ya hapo nika create new layer, then nika control, nika hold control, nika hold shift, nika hold alt, nika hold na E, then nikawa na new layer mpya, nikawa nimeshazimerge picha layer zangu za chini zote kwa ajili ya kuendelea na kazi. Kwa hiyo ikawa kama hivi. Baada ya hapo nikafanya frequency separation again. Sijui unanielewa. Tunafanyaje? Iko hivi. This layer na control J zinakuwa mbili, control J ya juu na name, control J zinakuwa mbili, ya juu na rename color, ya juu inakuwa texture, texture, ya chini inakuwa color. Yeah. Ukishamaliza hii ya color una go to filter, then Gaussian blur. Sasa hapa hatuweki tena 16, hapa tunaweka 6.4. Kwa nini? Ile tuliweka 16 ili tuanze tuwe tuna blending option za skin kidogo ziwe blending za skin, kwa sababu skin kwa imejikunja. Nikisema blending ni hiyo mikunjo ya skin, skin kwa imejikunja sana, ndio maana nikaweka blur kubwa, lakini sasa hivi my skin is very soft, kwa hiyo naongeza softness kidogo, kama nimeweka 6.4. Then texture, nita go to texture layer, nitachukua hapo, nitaenda kwenye image, Then apply image. Ile itachukua layer yangu ya color, then I will subtract. Scale itakuwa 2, offset 128, then okay. Baada ya hapo, kama kawaida blending motion naweka linear light. Sasa hapa sitatengeneza clipping mask. Hapa nitafanya simple retouch. Kwa weight yetu tutarudisha, tutaweka 1, load tutaweka 75, mixer brush tutaweka 95, flow yetu inategemeana, lakini mimi nimeprefer niweke 50. Yeah. Unachukua, unaweza kukuta sometimes hii sehemu imekuwa checked, una check this place hapo na clean brush tu. Kwa mfano ikitokea tatizo inachukua settings fanani hivi, then tutaanza tena kufanya retouch. Here unachukua uwe una brushing kama unaofanya makeup, ili unaenda na blending the skin, nadhani tutaelewana. You do some smooth skin, some smooth skin. You can see some difference. Oh, I'm sorry. Kitu kingine nataka nimesahau kuziweka kwenye group. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Hapo na save frequency separation. Then ukiangalia tofauti tunapata. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishamaliza kufanya frequency separation, tunaokoa muda, tutakuta kufanyia kiata itakuwa kama hivi unavyoiona hapa. You can see difference. Yeah, tunaona retouch. Yeah. Mpaka hapa tumepiga step. Lakini tunatakiwa tufanye global dodging burning. How? Let's go. Tuna create curves, two curves there. Ya chini una rename dodging, ya juu una rename burn. Hii then unaziadd kwenye group, una resave, una save dodge, una save global, D for dodging and B for burn. Then unafungua kwenye dodging, tunaenda kwenye blending mode, tunaenda tunaweka skin kama unavyoona hapo, then una control I. Then kwenye global tunaenda kwenye blending mode tunaweka color burn. No, tunaweka multiply. Yeah, tunaweka multiply, then control I. Hakikisha kwenye brush yako hapa inakuwa white kabisa mpaka isome FFF, na hapa chini inakuwa black isome 000. Ili na tunakuwa tuna white juu kwa sababu tuna check these layers. Kwa hiyo tukianza na dodging, cha kwanza unachukua na layer with inaitwa visuals black and white ili uone vizuri. Unapunguza some reds, decrease some yellows, then you go for dodging. Sasa unapofanya dodging burn, especially global dodging burn, unatakiwa una skin, hii skin ishakuwa na blending modes. Sisi tunataka sababu tumefanya tumeflat, kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tumesha flat skin, skin yetu iko flat, tunatakiwa tutengeneze some shapes. Tutasoma deep kwenye dodging burn. Kwa hiyo tuna check these layers, tunatakiwa tuangalie kwenye original Ili tuone mwanga sehemu gani uongezwe, sehemu gani upunguze. Ndio maana ya dodging burn. Kwa hapa tunaongeza mwanga kama hapa pakati, angalia sehemu mwanga ulipo, ongeza mwanga na hapa juu. Oh, I'm sorry, nataka to use the brush flow, nitaweka 3, opacity 0. Combine these areas. Yes. Kwa you can do, utafanya vyote, mwisho wa siku tutasoma zaidi, mwisho wa siku tutakuja kuona kitu kama hiki hapa. This is my dodging and burning. Dodging and burning. You can see the skin hapa imekuwa blending fresh. Baada ya hapo nimepunguza kidogo opacity, nikaweka 71, huku nikaweka 75, it depends na picha yako. Then tuna check all. Tukiona picha yetu imekuwa na muonekano mzuri kama huu. Yes, look nice. Yes, look nice. Baada ya hapo unakuwa umeshamaliza kufanya color grading, umeshafanya retouching, not color grading, I'm sorry. Mimi ninayo LUT yangu. Kwa hiyo nilichofanya, nimefungua, nimeenda kwenye color lookup table, then I load my LUT. I check for CDL file, then I go to my LUTs, then I skin tones, then my tone here, load it. You can see difference. Hii tone nimeitengeneza mwenyewe. Next tutorial ila nitafundisha jinsi ya kutengeneza LUTs, jinsi ya kuona color lookup LUTs for color grading. Pia nitakuwa kwenye color pages zitakuwepo hizo LUTs, kwa msiwaze sana. Baada ya hapo I just clean my eyes kama mnavyoona. I just nimeokoa muda, nimetumia my Retouching Academy Magic Eyes, then I clean it. Sasa step ya mwisho ambayo ni ku create some sharpness in your image. Kwanza nime create new layer, then I control alt shift then E on my keyboard. Then for MacBook I think ni command, sijui na nini, command return shift and E kwa wale watumiaji wa MacBook. Baada ya hapo unakuwa usha merge layer zako zote. Then ukishamaliza una go, unaenda kwenye layers, you go to image, then adjustments, then brightness, then you decrease some contrasts. After that you go to filter, then others, then high pass. Unaweka radius 1.5, then okay. Baada hapo una change to vivid light. Yeah, wow, you can see the picture is very details zinaonekana vizuri. Kwa mfano details za nywele, you can see details za nywele. Ukiangalia highlights zinaonekana vizuri. Yeah, tukiangalia vitu kama hivi, yeah, more details, yeah, so pop up. Yeah. Basi baada ya hapo ngoja nikusanye zote tuone before and after, tukinyeze zote kwenye kitu moja. Tukiangalia hii ndio picha yetu ya kwanza and this is after, before and after. Asante sana kwa kusubscribe channel yangu na kupata video hii. Asante sana kwa kuview. Natumaini utakuwa umeelewa vingi kupitia video hii. Tuendelee kusubscribe, nitatoa video nyingine, nitatoa tutorial kwa ajili ya kuendelea kujifunza step by step. Hapa tumeangalia general view ya kufanya retouch.
Asanteni sana, naomba usubscribe channel yangu. Pia kama unahitaji kujiunga kwenye group langu la WhatsApp 07 0676 0629796596. Nimeenda haraka. 0629796596. Nitumie text nikualike kwenye group langu.